Jitahidi basi hata kidogo unywe.
Hapana, naumwa. Weza kunaumwa.
Jitahidi basi hata kidogo. Si unaelewa daktari tena akasema kwamba yani usinywe dawa bila ya kunywa uji.
Sawa, kwanza basi nipe kidogo
Kidogo.
God have mercy upon us.
Simu yako inaita huko.
Nani tena?
Kishopo.
Shopo anataka nini? Mimi naumwa. Embe. Shopo.
Oya wewe komba mdudu.
Kumekucha, kumekucha.
Kaka yako hapo ndondo mlezi wa wana, we vipi? Mbona kama hivyo kinyonge sijakuzoea hivyo?
Ndugu yangu naumwa, sijana nimepata ajali.
Unaumwa umepata ajali? Wewe rafiki yangu wa ajabu kweli. Unaumwa siku mwisho wa mwezi umpata ajali? Ajali utapata wewe bwana. Ajali watu wa ICU wajua anaingia wala anayetoka huko.
God have mercy upon us.
Acha mambo yako. Mimi niko dago langu lile lile. Nakata vitu.
God have mercy upon us.
Acha masiara ujue.
Ashindwe.
Mwisho wa mwezi ubabu 31 tarehe nimeangusha makreti huku njoo.
Wewe shetani kweli.
Hapo unajua una tabia mbaya mwanangu wewe. Yaani unafika zako baa, pombe zinakushinda, ndio unajifanya unanipigia mimi simu.
Hazijanishinda bwana wewe, hazijanishinda mimi hizi. Mimi ule nishai kumshusha mikono japo watu hawajam. Hazijanishinda wewe njoo bwana.
Upo wapi? Pale pale.
Wai nimeshusha makreti.
Unajua anacheka kwa nini?
Nakuja sasa kreti.
Hii ni maajabu.
Nakuja sasa hivi, sasa hivi.
Leo nimeanza na za wakina mama leo.
Aina hii ya vijana wana mchango mdogo sana katika taifa.
Mambo ya right left huki. Njoo wewe ukija hapa utaondoka na keli. Achana na mambo ya kunywa bwana, kunywa utaumwa wewe.
Nani alileta pombe kwa hii dunia jamani, si atatuua.
Watu wa ICU hajui mtu anaingia wala anayetoka huko. Mshukuru sana mtu anayekununulia pombe anataka upate furaha kuliko anayekununulia chakula.
Hii ni maajabu.
Nakuja sasa hivi, sasa hivi.
Bas, mekwisha.
Poa poa.
Kuna nini tena? Kuna nini tena?
Dogo sikia, huo ujio na zile dawa.
Sasa unaenda wapi kaka? Tungoje kunywa basi hata kidogo basi.
Subiri basi, mimi kuna sehemu naenda bwana, ni muhimu sana.
Mimi nilikuwa najua hatutoboi.
Kaka. Basi hata kidogo basi.
Komba mdudu, mlevi wa taifa. Alikuwa yule mtoto mmoja sasa unatapele. Hajachukua namba moja, namba moja utakuwa uchukue wewe.
Eh, aujourd'hui
Safi.
Kata masanga.
aussi, c'est un autre jour.
Nilijua unanitania wewe.
Mimi nakupigia simu unaambia wewe unaumwa tu vikaenda vikarudi.
Eh, le monde part en couille.
Hizi nini sasa? Wewe utakuja kufa
Hospitali wamenifunga, fungua.
Haki ya Mungu ni mambo gani?
hospitali kwa baba yako, mbona unapenda
Fungua, fungua, fungua nije pombe vizuri. Fungua, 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 sitaki kuona.
wewe watakuja kukuua wewe.
Kiaje chenyewe kidogo, si unajua hospitali za private hizi.
Eh?
Ugonjwa kidogo anakufunga funga maguu.
Hawana lolote. Wewe ushapata stori yako kwamba mdudu mtu wa kukata masanga wamekuziba kolomelo, usije kukata vitu.
Unajichanganya.
Chapa vitu baba.
Toa, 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 toa.
Natoa.
Eh, aujourd'hui aussi, c'est un autre jour.
Sasa ulipokuwa unalia, pombe na kuumwa kipi bora?
Eh, le monde part en couille.
Pombe ndio maana nimezifuata.
Pombe na kuumwa kipi bora?
Pombe ndio maana nimezifuata.
Mnarudia tena mara tatu. Pombe na kuumwa kipi bora?
Pombe.
Ndio nitakwambia rudishe. Komba mdudu, mlevi wa taifa, kata vitu.
Cheers, cheers, cheers. Eti wananipa madawa si nini
Watakuua komba mdudu.
Hawanywe wenyewe. Nitoe na hii.